Kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au umepanga njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu.
Mshenzi mkubwa kabisa wewe. Una akili hivi? Unaweza kuniambia kwa akili zako timamu unataka kujiua kwa sababu ya mwanamume? Lisa, kwa mfano wazazi wetu wakaja hapa wakakuta mdogo wangu anataka kujiua kwa sababu ya mapenzi, hivi utanichukuliaje mimi? Yaani Mungu wenzangu kawapa madada, lakini mimi kawanipa vinyago. Hii vinyago! Mimi nilijua wewe una akili timamu kidogo, ila wewe mwenzako ni bora kabisa na wewe mwenye mibulichi. Ye kaamua kupaka mibulichi ili aziondoe akili, kuliko wewe kuona mwenye akili kumbe huna za mwamwa kabisa. Lisa, umenikosea sana mimi kaka yako. Sisi ni shababi, sisi ni watu wa majivuno, sisi ni kujivunia. Leo unatushusha hadhi Lisa. Unaweza kuniambia why is because? Do you want to kill yourself? Yeah. Do you want to kill yourself because of love? Yeah? Is it it? Lisa, umenikosea sana mdogo wangu. Yaani katika siku ambazo umenikosea ni siku ya leo, umenikosea sana. Na katika hili sitaka nikusamee mdogo wangu.
Kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au umepanga njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu. Kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au umepanga njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu.
Baba, hii ni chumvi ama nini?
Baba, kuna chumvi nyingi sana.
Usile hicho chakula.
Basi ngoja
Ah, mwanangu acha, acha, acha. Usile hicho chakula. Hapana. Ni bora mtu kama hakutaki anasema kuliko kunipa madhara. Hapa atanikatakata utumbo.
baba, twende mgahawani ukapate chakula. Paulina, sijapenda.
Mbona hiki chakula ni kizuri na hakina chumvi? Huyu mzee ana visa na mimi. Sasa subiri.
Afadhali nimekutana na wewe, maana nilikuwa natamani sana kufahamu jina lako.
Sikia kaka, nakuomba sana kakaangu, hebu achana na mimi, yaani usinifuatilie kwa chochote, niache, niache na maisha yangu. Hmm? Yaani mara moja tu, ndio maana nilikuwa nakataa sana msaada wako. Umenipatia tu msaada wako, nimekuta mama yangu nyumbani amefariki. Hivyo basi sitaki, yaani sitaki mazoea na wewe. Yaani wewe ndio una nuksi kubwa kwenye maisha yangu. Msaada wako ndio unanitesa mimi, maisha yangu yanazidi kuwa magumu tu. Sitaki.
Pole sana, sikujua kama utapata matatizo makubwa kama hayo, lakini msaada wangu haikuwa na maana kwamba nilitamani upitie hayo unayoyapitia, ila naomba tu nisamehe kwa hilo. Samahani sana.
Hakuna haja ya kuomba msamaha. Ni vile tu sitaki mazoea na wewe. Kaa mbali na maisha yangu. Yaani ukiniona, nione kama kituo cha polisi. Hata salamu usinipe.
Ehe, afadhali nimekutana na wewe muuaji mkubwa wewe. Sasa wacha nikupe muhtasari wa habari. Dada yangu ataka kujinyonga kwa sababu yako. Hivi unatuchukuliaje wewe? Mbadu, unatuona sisi ni wehu, si ndio? Sisi ni wapumbavu, si ndio? Sikia sasa. Yaani roho yako haiendani na sura yako. Unajikuta mtakatifu, kumbe sura yako ni kama upepo wa chooni tu. Ukivuma unatoa harufu kuliko. Dadangu amekukosea nini wewe? Unataka kumfanya dadangu ajiue kwa sababu yako? Mbadu, kwamba sisi ni wewe, si ndio? Unatuchukuliaje? Nilikuheshimu sana, lakini heshima yako umeivunja. Umeivunja mbele yangu Mbadu. Na katika hili nakuelekeza, utalipa. Yaani kwa ukatili ulioufanya, hata mbwa hawezi kumfanyia namna hii mbwa mwenzake.
Sikia wewe ndevu mbili, acha kupiga kelele kama redio kwenye daladala, na sio kila jambo linahitaji drama. Kitu kimoja nikwambie, dada yako sikumlazimisha kupenda, ila ni yeye mwenyewe alijipendekeza kwangu. So unavyoleta malalamishi, sitakusaidia kwa chochote kile, na mimi sio hospitali ya kutibu majeraha ya moyo.
Unalialia hapa kama yeye malaika? Hebu acha utoto. Dunia haina huruma kwa wapole. Na kama alijifikiria kujiua, hiyo ni akili yake dhaifu, na sio kosa langu mimi Mbadu. Alafu sasa kitu kingine usichokijua, mimi simchukui mtu kwa nguvu. Wanakuja wenyewe na wanaondoka wenyewe. So hizo kelele zako ambazo unanipigia mimi hapa haziwezi kubadilisha ukweli wa aina yoyote ile. Hebu acha pigo hizo bwana.
Oh, basi sawa, mi ndo ndevu mbili, tutasomana.
Mbadu, hebu ngoja kwanza. Ujue mimi kuna kitu unanichanganya.
Basi baba, nitakuelezea kila kitu. So twende tukapate kwanza chakula, then tukishamaliza kula nitakwambia kila kitu. Sawa mzee wangu?
Sister, tugei pesa zetu.
Pesa zenu?
Acha kujifanya uelewi. Toa pesa. Mimi ndo kito kugezera mapitaka na vyo vilivyobomoka. Sera niliyokosa kitengo namba 1 mpaka 90 miaka. Zingatia nilichokuelekeza. Zingatia.
Pesa zipi mnazozungumzia?